Karibu katika channel ya FYIP Marketing, na kwenye video leo nataka nikuelekeze jinsi gani ambavyo unaweza kutengeneza kadi za aina fulani hivi kutumia AI. Simple kabisa, step mbalimbali. Kabla tujaendelea na yote, make sure umesubscribe kwa ajili ya kupata update mbalimbali, kwa ajili ya kupata video tunapotoa, maana tunajaribu kuongelea masuala mazima ya tech na mambo ya kumiliki simu, kufanya mambo mbalimbali kwenye simu, mambo ya AI. So unapokuwa umesubscribe pale unakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu pale tunapotoa. Hapa nataka nikuonyeshe sample moja wapo ya kazi ambazo zimetengenezwa kwa style hii ambayo nataka tuende kutengeneza katika video ya leo. So hakikisha kwamba unatazama video mwanzo mpaka mwisho na uweze kupata maelekezo yote. Usiweze kukurupuka na kwenda ukakata video na kwenda kufanya huko, ukishindwa bado unaanza kurudi kwenye comment na unaanza kulaumu kwamba mbona haijafanya kazi. Kwa hivyo tizama kwanza kile ambacho unafundishwa, alafu ndio utakwenda kufanya mengine huko mbele kwa mbele. Yani nitafuta hapa, style yenyewe hii hapa. Hii ndio style ambayo tunakwenda kuitengeneza katika nani siku ya leo. Ni style fulani kama business card au kitu fulani ambacho kina represent kile ambacho nakifanya. Kama wewe ni mtu wa tech au ni designer, kama unavyoona hapo, unaweza kuweka kwamba zile app ambazo unazitumia kama designer, kuna Photoshop hapo, kuna nini. So unaandika na jina lako hapo, linakuwa lina pop up. Kama ni mtu wa masuala ya games nini kama hii hapa, unafanya vyote na inakwenda simple kabisa. Kwa hivyo hakikisha kwamba unanifuata step kwa step. Cha kwanza, kisha umeingia Chrome, una Chrome yako, so utakwenda kuifungua Chrome kama hivi. Unaifungua Chrome. Ukishaifungua Chrome, utatakiwa ni hii tunatumia leo ni AI ya Google. Hii AI ya Google ndo tunaitumia, nadhani wengi wanaifahamu, na ili iwe simple nitakuwekea link kwenye description, ukiclick na kuleta moja kwa moja hapa. Naweza nitakuomba usign up kama ni mara yako ya kwanza, utumie Gmail account, na ni simple, uta login and then kila kitu kitakuwa kimeisha. Kwa hivyo cha kwanza utachukua hizi prompt ambazo mimi nimeziandika. Nitakuwekea link kwa description sehemu ya kuidownload, nitaipost kwenye blog yangu. Kwa hivyo hizi hapa zinakuwa yani unazi edit, unaweka jina lako ndio unaweza kuipost pale au ukaitumia ikaweza kukutengenezea hizi style zote. Kuna prompt namba 1, yani hiyo ni style yake, ni style ya kutengeneza kwa aina hiyo, na hii prompt ya pili nao pia ni aina nyingine ya kutengeneza ile style kama ya game. So hapo utatakiwa ubadilishe, uweke majina yako au majina yako ambayo unatumia kujitapa nini, ndio ambao utaandika hapa. So na utaedit ni sehemu mbili, basi hapo unaandika FYIP Tech Land hivyo, and then nitacopy hii hapa, naenda kuicopy and then naenda kuipaste pale kwenye ile AI ya Google, na kwenda kuipaste hapa na paste, na ukisha paste utatakiwa sasa uitumie AI ianze kufanya kazi sasa kukutengenezea kile ambacho unakihitaji. Kwa utatuma hapo na iweze kuanza kazi. Na hiki kitu kinaweza kuchukua muda au kisichukue muda, inatokana na speed ya internet yako, maana hapo unacheza na internet. AI sio kama mtu labda atatumia muda mwingi kufikiria hapa, anachora anapanga hivi, no. Hii inacheza na speed ya internet. Kama speed ya internet iko poa, basi nayo itakuwa ni simple kukutengenezea. Kwa hiyo hapo tunacheza na internet yako tu. So tuvumiliane kidogo mpaka pale itakapotimia. Usikate video katoka hapa tena nikueleze step zote. Kwa hiyo tuvumilie kidogo, tusubiri mtandao kidogo kae sawa. Naam, na hii hapa imemaliza kutengeneza, imegenerate hii hapa image inakuja hapo. So tusubiri pia, tayari imemaliza. Hiyo ni style namba 1 ambayo tumeitengeneza hapa ya kutengeneza zile kadi. Na style sehemu ya kudownload ni hapa ambapo kuna alama ya kudownload, una click hapo na inakuwa iko downloaded. Image yetu hapa ambayo tumeitengeneza, unaona? Ni step chache na ni simple. Utachukua tu zile prompt na hizo unakuja kupaste hapa na inakutengenezea. Na ni free. Hakuna Ada zote ambazo utazilipia, hakuna mambo mengi si nini, ni jinsi ambavyo unapata tu free na unatumia prompt zako kutengeneza vitu kama hivi. So hapa utakachofanya ni kudownload ili uweze kuingia kwenye device yako na uweze kuitumia kwenye matumizi yako mengine ambayo utayatumia wewe. So nitaklik hapo kwenye kudownload. Okay, na inakuwa inaendelea hiyo hapo. Kwa hiyo nimekuambia kwamba tuna style mbili za kutengeneza. Kuna hii hapa ambayo imekaa hivi, pia kuna nyingine ambayo inahusisha masuala mazima ya game ambayo imekaa style kama ya game hivi. So pia prompt nayo nimeiweka hapa na zote mbili nitaziweka hizo style mbili. Utakachotakiwa pia ni kurudi huku pia una edit prompt. Ukisha copy utaiweka kwenye simu ya kuandika au kwenye notes kwenye simu yako, au unakuwa una edit, unaandika maneno unabadilisha hapo, unaweka majina yako simple tu kama mwanzo ambavyo tulifanya. Hapa ni una edit, unaweka majina yako, unakwenda kule una paste tena kama vile vya mwanzoni tu, hakuna kipya wala nini. So hapa tuna edit pia hapa ambapo pameandikwa Baseland original. Pia hapa tuna edit, yani unacho so unatakiwa edit hapa, unaandika majina ambayo wewe unajisikia kuandika au kitu ambacho unatakiwa kionekane pale kwenye picha yako. Pia hapa pia nitaandika FYP Tech Land, and then utakopi na uende kupaste tena kama vile ambavyo tulifanya before. Huu ni simple. Ukiweza kupata hizi prompt ambazo mimi nimeziandika utaweza kuzitumia pia. Utapaste hapo na paste pia kwenye pale pale ambapo tulipaste before, kwa una paste tena unaitumia pia, inatengeneza kama vile ambavyo tulitengeneza mwanzo.